Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kuna tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku, watu wengi wakimshambulia sana Mwijaku baada ya kusema kwamba Diamond amefikia hatua sasa hivi anakuwa anatuma watu anaenda kuambia kwamba jamani, endeni kwa Alikiba mwambie anipe collab, nifanyie naye collab. Kwa hiyo Diamond ameshaishiwa, ameshaona kwamba kiki asivyo hazipo, inabidi awe ni mtu ambaye anakuwa anaomba collab kwa Alikiba, anatuma watu, naomba unisaidie basi Alikiba nifanyie naye collab. Ni baada tu ya Diamond siku ya jana kuwa amepost ile ngoma ya Alikiba inaitwa Asali. Sasa Mwijaku amekuja na vitu vingine kabisa, anasema kwamba Diamond ana shobo na anataka suluhu, Alikiba na Diamond wapatane, lakini yeye anakusema kwamba Alikiba ameshakataa na hataki suluhu yoyote, anataka beef liendelee, Diamond hakuna kumsamehe na vita iendelee kama kawaida. Sasa amekuja kusema kwamba mwambieni sisi hatutaki shobo, aachane na sisi, Mwambino hatutaki suluhu. Unatuma watu nataka kolabo, umeona haitoshi, unaamua kutuposti ili iweje? Mshoboko wa nini? Mwambino unalazimisha sana Kings, humuwezi aslan abadan, humuwezi, humuwezi. Huyu akaja akamwambia kwamba acha vijana wapambane, mziki wa TZ uende mbali. Mbona wewe na elimu yako umekuwa binafsi sana? Waache basi, achana na mabifu ya kijinga. Wanasema kwamba sasa leo umepata cha kuongea, najua hii itakuwasha sana. Simba kushare tu ngoma ishaanza kutrend YouTube. Wanasema watu kama ninyi kwenye huu mziki mlitakiwa mpigwe marufuku. Ni vile tu kusimamia hii tasnia hawako serious, lakini kwa kweli unaboa sana Mwijaku. Mwijaku utafikiri wewe ndo unafanya collab hivi. Unajua kuwa kuna mashabiki ambao hawapendi kuona Mondi na Alikiba wakiwa na ugomvi. Wewe hapo badala ufanye uchawa wa kuingiza riziki, uwapatanisha hata siku moja wapatane, wewe ndo unazidi kuchochea maugomvi yasiokuwa na maana. Ukiacha yote, Mr Diamond ame show love kiukweli kwa Alikiba. Hii ngoma mimi nilikuwa sijui na nilikuwa sijui kuisikiliza. Baada ya Diamond kuiposti, mimi ndo nimeenda kuiangalia na kuisikiliza. Na hii ngoma lazima itapata views wengi baada ya Diamond kuwa ameshare kwenye page yake ya Instagram. Wasema tutaki shobo dadek, waambie na sisi tuimbe tukutane kwenye mafanikio. Wanasema kwamba da, ila Mwijaku aisee. Wasema ha aisee, atuache kabisa, hatutaki hiyo kolabo, apeleke Zenji kwa kina Feitoto. Mwijaku tulia, tufanye biashara bana. Diamond ana nguvu sana, lazima tukubali tu. Wanasema kwamba yani unakela we mtu wewe, yani una mdomo mchafu sana. Wanasema mimi mwenyewe hiyo ngoma nilikuwa sijui, nimesikia baada ya Diamond kuposti. Respect Diamond, wewe ndo God. Wanasema kwamba Mwijaku tabia ya kujitia kidole unacheka mwenyewe, hatutaki. Jamani, ogopa matapeli, kazi za hoteli ni bure. Okay, sasa kwamba acha kugombanisha watu mpuzi wewe. Wasema acha uchonganishi. Wasema ila Mwijaku wewe sasa ni noma, hauachi kuchonganisha watu. Mabifu ya nini ndugu yangu? Tushatoka kwenye hizo dhama. Sasa tunataka kupatanishwa tu. Wasema wewe na yeye nani mwenye shobo? Sema wewe utakuwa kwa mambo yako ya ovyo, huenda wewe ndio sababu ya watu wasielewane. Mungu atakupa unachokitaka. Inaonekana Diamond hataki bifu na Alikiba, lakini wewe unalazimisha bifu na Alikiba liwepo na lidumu. Wewe ni mjinga sana. Mondi kajichanganya akajua nyimbo ya Harmonize kumbe ni Akiba. Wanasema kwamba nyie ndo mnaua mziki wa Tanzania kisa kuwatengenezea wasanii mabifu yasiokuwa na msingi. Bro, stop this. Sio nzuri. Wanasema kwamba Mwambino mjinga, neno sisi tayari ni shibo, ni shobo tayari. Wanaume kama wewe tena mwenye mke mzuri hupaswi kusema sisi, sema mimi. Unafeli wapi DC? Unasema kwamba hamwezi kamshinda lini? Mtu anataka kusaidiwa unasema anataka shobo. Sasa Mondi ni wa kutafuta shobo kwa Alikiba. Alikiba ni kitu gani cha ajabu kwenye mziki mpaka Diamond amfuatilie? Yaani kifupi ni kwamba Diamond ndo anampush Alikiba kama hujui. Wanasema kama wacha hashuo hiyo mzee baba. Wanasema kama Mwijaku mpumbavu sana wewe baba. Wanasema kwamba Alikiba akiposti anasikiza nyimbo za Diamond mnamsifu, ila Diamond akiposti mnamuona ni mbaya. Yeye haoni faida za bifu, ila ninyi ndio mnaona faida. Wanasema King hana neno, katulia, Tabata anausoma mchezo. Wanasema kwamba tatizo lako huna akili. Akili zako zote zipo kwenye hayo makalio yako uliofungasha kama viroba vya unga. Mbona Alikiba naye alishawahi jirekodi akiimba nyimbo ya African Beauty ya Diamond? Mbona mkongea wapuzi nyie? Wanasema heri ungezaliwa kinda Simba, achana na Mwijaku, elimu nyingi akili ya kitoto. Wanasema kama wewe ndio unashoboka sana, hatutaki mziki ukue. Mnataka tu mabifu yaendelee alafu mziki wetu baki pale pale.
Sasa kama mimi Diamond na kufukuza kazi kabisa, sitaki shobo za kijinga. Kwa sababu Mwijaku linanikera sana muda mwingine, kwani mtu akisifia cha mwenzake ni kosa? Mbona Alikiba aliposema anaipenda African Beauty hakusema acha ujinga? Wanasema your comment seems to be outdated. Wanasema kwamba Mwijaku nasikia wewe na Afande Wazenji ni ndugu. Machawa ndio mnaofanya mziki wa TZ uonekane ni wa hovyo. Yaani sasa hivi mambo yameharibika kwelikweli. Wanasema unaongea bosi wako namna hiyo bro, wewe ni mtu wa kulipwa. Unalipwa pesa na Diamond alafu unakuja kumtukana mbele za watu. Unatafuta sifa eh? Wanasema wewe mwambie kabisa aache shobo za kijinga. Wanasema kwamba tushajua nia yake Diamond hatusumbui na mahaba itaendelea kuwa juu. Anajaribu kuposti ngoma nyingine ili mahaba isitrend, lakini kifupi ni kwamba itatrendi na itabaki juu tu. Wasema alafu kumbe nyie ndio mnafanya watu wagombane, wasipopeana support mnadisi, wakipeana support pia mnasema ni shobo. Kwa hiyo Diamond next time hawezi tena kuonyesha au kushow love kwa Alikiba kwa nyimbo zake hata siku moja. Wasanii wakipendana mnaongea shit, wasanii wakichukiana bado mnaongea shit. Mna matatizo gani jamani nyie wanaume wa da? Yaani ni shida mtupu tu. Wasema kama kwani wewe Mwijaku unawashwa wapi? Yaani umerisi makalio ya mwenyekiti wa zamani wa airport Morogoro. Ndio maana una akili za Mathias Kuku, wewe unakela sana. Wasema kwamba mimi sikuungi mkono kwa hili. Mwijaku umezingua sana. Hawa wanasapotiana kama wasanii, lakini wewe unaita mdomo wako. Mwijaku nakuheshimu sana. Mbona wewe mchonganishi, watu wanataka wawe kitu kimoja, unaanza kuchombeza kwa nini? Lakini jamaa yangu unazingua mno. Wasema kwamba uchawa unakutesa mdangaji wewe. Ulikuwa unatafuta nini kwenye akaunti ya Diamond? Maskini unatafuta umaarufu. Pole sana Mwijaku, wewe ni tahira mjinga tu mmoja asiyejielewa. Wanasema sema mkubwa unalo. Okay, wasema kwamba hivi jamani, nataka kuuliza kitu. Hivi kwani bado watu wanabishana kuhusu Alikiba na Diamond? Maana huku kitaani kwetu sijawahi sikia kabisa mabishano ya Alikiba na Mondi. Ya nani anajua tangu mwaka 2015 iliisha kabisa. Lakini mtandaoni nashangaa kina Mwijaku wanaendeleza mabifu kama yale yale. Wasema jamaa kaganda nyuma ya Mondi, nyimbo haitembei kisa kabisa. Mondi Zuena trend namba 1 mwezi mzima. Sasa Alikiba katoa mahaba ipo namba 2, ameshindwa kumchomoa Diamond pata msiko nafasi yake, lakini Diamond sasa hivi ameshachomolewa na Stamina. Stamina amekuja kwa kasi, amemtoa namba 1 na Diamond ameshushwa. Wanasema kwamba punguza ujinga Mwijaku, wewe ni mtu mzima unajielewa, acha shobo za kijinga, acha kabisa, na kuonya mara mbili mbili, uache hizi shobo zisizokuwa na maana. Wanamwambia apunguze shobo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini step nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja aki bless. Ciao.